Asante sana na kushukuru kwa kuweza kunikaribisha, nami niweze kuwakaribisha washiriki wote katika mkutano huu muhimu. Kwanza kwa kuwashukuru wale ambao wameandaa mkutano huu, walioandaa Tanzania Democracy Forum ya mwaka 2024, na vile vile kuwashukuru wageni waalikwa, Profesa Yash Ghai kutoka alokuwa mwandishi na kiongozi waliowapatia alau draft constitution ya Kenya. Lakini vile vile nimkaribishe kipekee Jaji Atsi ambaye mimi binafsi mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa, baadhi ya watu wengi hapa mlikuwa mjazaliwa labda, ilikuwa mwaka 1975 katika Arts Theatre B, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alikuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na akawa na lecture kuhusu masuala ya demokrasia, masuala ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Na wakati ule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kituo cha kuhimiza ukombozi wa bara la Afrika, ujenzi wa demokrasia ya kweli, na vile vile kwa nyakati hizo ujenzi wa ujamaa. Kwa hiyo nakukaribisha sana Albi uweze kujumuika na sisi, na tunategemea una uzoefu mkubwa, ni mtu wa siku nyingi na umekula chumvi nyingi. Na kiutamaduni katika Afrika ni kwamba wazee tunawaheshimu sana katika kutoa michango. Jambo zima la ujenzi wa demokrasia ni jambo muhimu sana. Mimi ni miongoni mwa watu naamini kwamba demokrasia ni sehemu ya maendeleo, na kwamba ili uweze kuwa na maendeleo ya kweli basi unahitaji demokrasia, pamoja na kwamba kuna wengine huzungumzia kwamba udikteta ndio unaokupa maendeleo ya haraka, lakini maendeleo ya kudumu kwa kweli yanategemea uwepo wa demokrasia ya kweli. Na katika miaka 1990 ilionekana kwamba mfumo wa demokrasia labda ya kiliberali na uchumi wa soko ni kama vile vimeshinda katika mapambano ya kiitikadi. Lakini hata hivyo, tokea mwaka 2006 inaonekana kwamba swala zima la ujenzi wa demokrasia nchini katika dunia limekuwa linapungua. Kuna taasisi moja ya Freedom House ya Marekani ambayo inatazama masuala mazima, inaelezea kwamba kwa muda wa miaka 18 mfululizo demokrasia duniani imekuwa inaporomoka. Katika taarifa zake, hata sisi Tanzania huwa wanatoa alama. Mwaka 2013 alama za demokrasia katika Tanzania ilikuwa alama 66, 66%. Lakini ilipofika mwaka 2021 tulikuwa tuna alama 34. Kwa hiyo tumeporomoka toka na 6 mpaka kufikia 34. Na kuna kipindi hata mikutano kama hii katika kipindi cha miaka 2016, 17 mpaka 2020 hata mkutano kama huu usingeweza kufanyika. Palikuwa na matatizo kweli kweli. Kwa hiyo na sisi hapa pamekuwa na poromoko kubwa la demokrasia, lakini tunashukuru toka Mama Samia kuingia madarakani pamekuwa na ahueni, na wengi tulikuwa tuna matumaini makubwa. Mimi binafsi katika chama chetu cha CUF tulikubaliana tumpe ushauri Mama Samia ajiwekee lengo binafsi na kwamba akimaliza miaka yake 4 au 9 aweze kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kujenga demokrasia shirikishi na kujenga uchumi utakaopunguza umaskini kwa Watanzania wote. Kama tulivyoelezwa hapa, tulikutana Desemba 2021, lakini ule mkutano ulikuwa umeandaliwa na baraza la vyama. Deus, nilipokusikia hapa, msajili ingekusikia kwamba ule mkutano umeandaliwa na TCD, nadhani mungeweza kushikana koo, lakini ule uliandaliwa na baraza la vyama na ulifikia maazimio mazuri tu kwamba mchakato wa kuweza kupata katiba mpya uweze kuendelea, tupate katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Umuhimu wa kuweza kuwa na tume huru ya uchaguzi. Umuhimu wa tume huru ya uchaguzi hiyo kusimamia chaguzi zote pamoja na chaguzi za serikali za mitaa. Umuhimu wa raia wote kuweza kushiriki, kuchaguliwa au kuchagua. Maana yake ni kwamba hata wale ambao hawana vyama waweze kugombea nafasi za uongozi toka serikali za mitaa mpaka nafasi za juu kabisa za uongozi. Na hapo baada ya hapo tulitegemea kwamba baada ya mwezi mmoja mapendekezo yetu yanaweza kufika serikalini. Lakini kile kikosi kazi kilichukua muda kidogo, baada ya miezi 10 kikatoa mapendekezo yake. Pia TCD tulikuwa na mkutano mwaka 2022 ambao tulipeleka serikalini mapendekezo ya namna tume huru ya uchaguzi inavyoweza kuwa, na vile vile namna sheria ya vyama vya siasa iweze kubadilishwa kutoa uhuru zaidi wa kujenga demokrasia. Isitoshe, Agosti 2023 tulifanya mkutano mwingine, tukawa na wasiwasi muda wa kukamilisha shughuli za kupata katiba mpya unaweza kuwa ni mdogo. Tunahitaji, tuna utaratibu wa kuweza kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Lakini kwa sababu tunaweza tusiipate kabla ya uchaguzi wa 2024 na 2025, basi mabadiliko madogo yafanyike ndani ya katiba ya sasa ili iweze kuruhusu kutupa tume huru ya uchaguzi kuweza kuwa na mgombea binafsi, kwamba matokeo ya urais yaweze kuhojiwa mahakamani na rais atangazwe kuwa ameshinda ikiwa atapata 50% ongeza moja ya kura zote. Na makubaliano haya yanafanana na yale tuliyokubaliana kama viongozi wa TCD na serikali wakati wa awamu ya 4 ya Rais Kikwete. Mapendekezo haya tuyapeleka serikalini na baadaye serikali ilipeleka miswada mitatu bungeni na ikapitishwa kwa sheria, lakini mabadiliko madogo ya katiba hayakufanyika. Sasa katika sheria ambayo imetungwa, ile sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu wa kupata mwenyekiti na makamu mwenyekiti na vile vile kupata wajumbe wengine watano, kuwa pawepo na kamati ya usaili ili iweze kupendekeza mwenyekiti na makamu mwenyekiti na iweze kusaili watu wanahitaji kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Yote hayo yameandikwa katika sheria mpya, na vile vile tume huru hii ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hata hivyo, wajumbe wote wa tume wameshateuliwa na katiba ya sasa inaeleza kwamba mjumbe wa tume hawezi kuondolewa mpaka amemaliza kipindi chake cha miaka 5. Na pia sheria imeeleza kwamba wajumbe wa tume hawataweza kuondolewa mpaka wamemaliza kipindi chao cha miaka 5. Kwa hiyo kimsingi, pamoja na kwamba imeelezwa kuwa patakuwa na kamati ya usaili, kamati hiyo ya usaili haitakuwa na kazi mpaka Septemba 2016, ndiyo baadhi ya wajumbe waliomo ndani ya tume ya uchaguzi watakuwa wamekamilisha kipindi chao cha miaka 5. Sasa kwa lugha ya mjini, wengine wakawa wanaweza kusema kwamba labda hii imekuwa kama danganya toto, kwamba matumaini ya kwamba tume itaundwa upya, lakini kimsingi tume haiwezi kuundwa upya. Lakini bado mchakato unaendelea. Tulikuwa na haidhuru neno la mchakato, wengine wakilisikia wanapata wasiwasi. Lakini Bado mchakato unaweza kuendelea na tutakuwa na muda wa kuweza kuyajadili haya. Muhimu kwamba tuna fursa hii ya kujadili, na kwa sababu pia tunao vigogo wa CCM ndani hii, nimemwona ndugu yangu rafiki yangu Mheshimiwa Dimu hapa, atayafikisha yale ambayo tunayoyajadili mahala pahusika ili mambo yaweze kufanyiwa marekebisho. Hamna sababu ya kukata tamaa, maana demokrasia ni jambo muhimu, ni jambo letu sote, na pia pasipokuwa na hiyo tu wananchi wa kawaida au wanachama wa vyama vya upinzani wanaoathirika, lakini hata ukiwa ndani ya